A'udhu billahi samiul alim minash shaitani llaini rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil zalimin. Thumma salatu wa aska salam ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-hajju ashhuru ma'lumat faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin salawatullahi wasalamu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, pamoja na kizazi chake kitoharifu waliotakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu Waislamu, aya niliyoitanguliza ni aya inayozungumzia kadhia ya hija. Anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Alhajju ashhuru ma'lumat, hija ni miezi maalumu. Faman farada fihinna alhajja, na anayekusudia kufanya hija, fala rafatha, na anayekusudia kufanya hija katika miezi hiyo, fala rafatha, basi asiseme maneno machafu, wala fusuqa, wala asifanye vitendo vichafu, wala jidala fil haji, wala asibishane katika hija. Ndugu Waislamu, nimetanguliza aya hii kwa kuwa tuko katika miezi ambayo kwamba yameelezwa kuwa ni miezi ya hija, miezi ya ibada tukufu katika umma huu wa Kiislamu. Wataona Waislamu inapofika miezi hizi ambao kwamba ni mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqaada, basi huwa wanafanya harakati tofauti tofauti ya kuelekea katika ibada kuu ya hija. Hija ni ibada muhimu sana katika ibada ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifaradhishia umma huu wa Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamu alayhi. Ndugu Waislamu, katika darsa yetu ambayo kwamba tunaianza leo, tukiwa katika darsa ya kwanza, tutaweza kubainisha ahkamul hajj, hukumu za hija. Na hukumu za hija tutaweza kubainisha kutokamana na rai za Sayyid Ali Hussein As-Sistani kutoka kwenye kitabu cha Masailil Muntakhaba. Tutaweza kubainisha hukumu za hija. Kwa hivyo twaomba wale wasikilizaji na watazamaji wawe pamoja nasi katika darasa hizi ambazo kwamba tutaweza kuanza leo. Katika kubainisha hukumu au ahkam za hija, Sayyid anaanza kwa kusema alhajju min ahammi alfaraid fi shari'ati alislamiyya. Haji, ibada ya hija ni miongoni mwa ibada muhimu au faradhi muhimu katika sheria ya Kiislamu. Hija ni miongoni mwa faridha, ni miongoni mwa faradhi muhimu katika sheria ya Kiislamu. Waqala Allahu tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia ibada hii akisema baada a'udhu billahi minash shaitani laini rajim bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Said ametaja aya hii ambayo kwamba tafsiri yake inasema walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imewajibikia watu wahiji kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yule mwenye uwezo njia ya kuendea. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, na atakayekanusha basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mhitaji kwa walimwengu. Aya hii inatubainishia umuhimu wa ibada hii ya hija, na pia Sayyid kwa kutubainishia umuhimu wa ibada hii ya hija akanukuu riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam akisema wa fil marwiyi anil Imam Sadiq alayhi salam, na kati ya kauli zilizopokelewa kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam annahu qal, kuwa Imam alayhi salam amesema man mata walam yahuj hijjatal islam lam yamna'uhu min dhalika hajatin tujhafu bihi au maradhin la yatiqu fihi alhajj au sultanin yamna'uhu falyamut yahudiyan au nasraniyan. Katika kauli hii iliyopokelewa kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam akisema kuwa yule atakayefariki, man mata, atakayefariki walam yahuji hijjatal islami, hali ya kuwa hajakwenda kuhiji hija ya Kiislamu, lam yamna'uhu min dhalika hajatin, Tujhafu bihi, na hata hakuwa na kizuizi chochote, hajaiji hija ya Kiislamu na hakuwa na kizuizi chochote ambacho kwamba kinaweza kumzuia kutekeleza ibada hii, au maradhin, au hakuwa na maradhi yoyote, la yatiku fihi alhajj, ambao kwamba inaweza kumzuia kufanya hija. Hana maradhi ambayo kwamba inaweza kumzuia kufanya hija. Yeye ameshakamilisha zile masharti za hija, amekamilisha, lakini hajaenda kuhiji. Amekufa hali ya kuwa hajaenda kuhiji hija ya Kiislamu bila ya kuwa na kizuizi chochote ambacho kwamba kinamzuia kuweza kutekeleza ibada hii ya hija, wala maradhi ambayo kwamba inaweza kumfanya asitekeleze ibada hii ya hija, au sultanin yamnauhu, wala hukuma au serikali ambayo kwamba inaweza kumzuia. Haijamzuia serikali, serikali haijamzuia, haijamwekea masharti ya kutoka nchini. Kama siku hizi kuna baadhi ya watu ambao kwamba huwa wakishukiwa na serikali, basi wanapigiwa muhuri mekundu kwenye pasipoti zao, yani hawezi kutoka nchini au hawezi kuingia nchini. Pengine umeweza kutembelea nchi ya Saudia, kisha ulipotoka tu hivi wakuwekea muhuri mekundu kuwa wewe hautaikani katika nchi hii. Kwa hivyo Said anasema au sultanin yamnauhu, au serikali ya kumzuia. Hakuna serikali ambayo kwamba imemzuia, yale hana haja ambayo kwamba inaweza kumzuia kuweza kutekeleza hija, wala hajapata sababu ya maradhi ambayo kwamba inaweza kumzuia kutekeleza ibada ya hija, wala serikali ambayo kwamba inaweza kumzuia kutekeleza ibada ya hija. Basi ikiwa atafariki na hali yake ni hii, ye ametimiza masharti yote, lakini hajafanya ibada ya hija, basi Imam Sadiq alayhi salam anasema falyamut yahudiyan, huyo mtu afariki ima katika hali ya Kiyahudi au Nasraniyan, au afariki katika hali ya Kinasara, yani atakufa hali ya kuwa sio Muislamu. Riwaya hii inatuelezea umuhimu ya ibada hii tukufu au faridha hii tukufu ambayo kwamba imefaradhishwa na sheria ya Kiislamu, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia maadamu wewe umepata uwezo wa kwenda kuweza kutekeleza ibada hii ya hija. Katika masala ya kwanza inayohusiana na ibada hii, masala ya 523, anasema Sayyid, yajibu alhajju ala albaligh, haji ni lazima au hija ni lazima kwa yule ambaye kwamba amebaleghe. Al-aqilu, mwenye akili timamu. Almustati'u, mwenye uwezo. Kwa hivyo hizi masharti tatu ni muhimu sana aliyoyasema Sayyid. Yajibu alhajju ala albalighi, haji ni wajibu kwa yule ambaye kwamba amebaleghe.
Al-aqilu, yule ambaye kwamba ana akili timamu. Wal mustati', na yule ambaye kwamba amepata uwezo au ana uwezo wa kwenda hija. Aliposema yajibu alhajju ala albaligh, kuwa haji ni lazima au ni wajibu kwa yule ambaye kwamba amebaleghe, hii inamaanisha kuwa yule ambaye kwamba hajabaleghe haji siyo lazima kwake. Mtoto mdogo ambaye kwamba anaweza kupambanua yaliyo sawa na yasiyo sawa, haji siyo lazima kwake maadamu yeye hajabaleghe. Al-aqilu, yule mwenye akili timamu, haji ni lazima kwake. Na hii inamaanisha yule ambaye kwamba ni wazimu, basi haji siyo lazima kwake, haji siyo wajibu kwake, kwa sababu hana akili timamu huyo, hana akili timamu. Wal mustati', na yule mwenye uwezo. Na uwezo una hakiki katika mambo yafuatayo vile anavyosema Sayyid: watatahakkaku alistita'atu bitawaffuri al-umuri at-taliya, na uwezo una hakiki kwa haya mambo yanayofuatilia, mambo yanayokuja hapa. Ili uwe na uwezo, basi ni lazima haya masharti yatimie. Ya kwanza anasema Sayyid, salamatul badan, yani uwe na siha nzuri, uwe na siha nzuri, uwe na afya. Anasema bimaana an yakuna mutamakkinan min mubasharati alhaji binafsihi. Salamatul badan, aliposema salamatul badan anakusudia kuwa wewe uwe na uwezo wa kutekeleza ibada ya hija bila ya kufanywa na mtu mwingine. Uzifanye mwenyewe hizi ibada za hija wewe mwenyewe, uzifanye wewe mwenyewe hizi ibada za hija bila ya kufanyiwa na mtu mwingine. Falmaridhu au alharam ay kabiru sin alladhi la yatamakkanu min ada'i alhaji ila akhiri umrihi au kanat mubasharatuhu liada'i alhaji mujibatan liwuqu'ihi fi harajin shadid la yatahammalu adatan au la yutahammalu adatan la yajibu alayhi alhajju binafsihi. Anasema Sayyid, falmarid, ama mgonjwa, au haram, au mzee, alladhi la yatamakkan min adai alhajj, ambaye kwamba hawezi kutekeleza ibada ya hija ila akhiri umrihi, hadi mwisho wa maisha yake, hadi mwisho wa maisha yake. Au kanat mubasharatuhu liadai alhajj mujibatan liuquihi fi harajin shadidin la yutahammal adatan, au ikiwa kutekeleza ibada hii ya hija, yeye mwenyewe kutekeleza ibada hii ya hija itampelekea ataabike, itampelekea aingie katika shida nyingine, itamsababishia shida zingine ambazo kwamba hawezi kuzivumilia shida hizo. Basi anasema Sayyid, la yajibu alayhi alhajju binafsihi, basi haji haitakuwa ni wajibu kwake. Haji haitakuwa ni wajibu kwake kwa sababu ana kizuizi ambayo kwamba kimemzuia kuweza kutekeleza haji, ambayo kwamba ni ugonjwa au uzee, imemzuia kutekeleza ibada ya hija, na akiweza akitekeleza ibada hiyo ya hija itamsababishia shida zingine. Kwa hivyo ikiwa mtu atakuwa ni mgonjwa au ana uzee, atakuwa uzee au ugonjwa ambao kwamba itamzuia kutekeleza ile ibada ya hija, basi atakuwa hajatimiza zile masharti za istitaa, za uwezo. Ya pili, Said anasema takhliyatu sarba, yani njia kuwa wazi bila kuwa na kizuizi chochote njiani, yani kusiwe na kizuizi chochote njiani. Takhliyatu sarba, kusiwe na kizuizi chochote njiani. Anasema Sayyid, wa yuqsadu biha an yakuna tariqu maftuhan wa ma'munan, yani njia iwe wazi na iwe na amani. Njia iwe na amani na iwe wazi, kusiwe na kizuizi chochote njiani. Fala yakunu fihi mani, kusiwe na kizuizi chochote njiani ambapo kwamba inaweza kupelekea mtu kudhurika au kupoteza mali yake. La yumkin ma'ahu min alwusuli ila amakini adai almanasik, kusiwe na kizuizi chochote ambacho kwamba kinaweza kumzuia yule mwenye kwenda kufanya hija kufikia katika zile sehemu za kutekeleza ibada ya hija. Wakadhalika la yakunu khataran ala nafs, na pia kusiwe na hatari yoyote njiani ambayo kwamba inaweza kumdhuru mtu, kumdhuru yeye mwenyewe yule mwenye kwenda kufanya hija, au mal au ilmal, au inaweza kumpelekea kupoteza mali yake, au al-ardh wa illa lam yajibu al-hajj. Said anasema ikiwa kutakuwa na kizuizi njiani au kutakuwa na hatari njiani ambayo kwamba inaweza kupelekea mtu kupoteza nafsi yake au kupoteza mali yake, basi hija haitakuwa wajibu kwake. Lam yajibu alhajj, hija itakuwa sio wajibu kwake. Kisha anaendelea Said akisema, wa idha kana tariqul haji mughlakan, na ikiwa njia ya hija imefungwa, au ghairi maamun, au haina amani, njia haina amani, illa liman yadfa'a mablaghan min almal, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba anaweza kutoa pesa pengine, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba anaweza kutoa pesa katika zile mali. Fa in kana badluhu mujhifan bihali shakhs lam yajib alayhi dhalika. Said anasema ikiwa njiani kutakuwa Itakuwa imefungwa au hakutakuwa na amani isipokuwa kwa yule ambaye kwamba anaweza kutoa pesa ili apite. Basi ikiwa wewe utatoa pesa au ikiwa kutoa pesa itakupelekea utaabike, haitakuwa ni lazima. Lam yajibu alayhi dhalik, haitakuwa wajibu kwako kutoa hizo pesa, au hija haitakuwa ni wajibu kwako. Wa illa wajaba wa in kana almablagh mu'taddan bihi, ama ikiwa haitakudhuru katika mali yako au haitakupelekea kutaabika katika zile mali ambazo kwamba unazo, ikiwa utatoa haitakupelekea kutaabika, basi itabidi utoe. Wa illa wajaba wa in kana almablaghu mu'taddan bihi, itakubidi utoe kwa kuwa haita kudhuru katika ile mali ambayo kwamba unayo. Ama ikiwa itakudhuru, basi sio wajibu wewe kutoa ile mali ambayo kwamba unayo. Ndugu Waislamu, takuja kuendelea na masharti ya kuhakiki uwezo au istitaa katika masharti ambayo kwamba ameyataja Sayyid. Ziko takriban masharti 5 za kuhakiki uwezo, ili uwezo uhesabike kuwa una uwezo ni nini na nini na nini ambayo kwamba inahitajika. Sayyid ametaja masharti 5 za kuhakiki uwezo, na katika darsa yetu ya kwanza tumeelezea masharti 2, ikiwa sharti ya kwanza ni salama wa kimwili au kuwa na afya ya kimwili. Pili, njia kuwa na amani, kusiwe na kizuizi chochote njiani. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akitupa fursa na uhai, katika darsa yetu ya pili takuja kuendelea na sharti ya tatu ya kutimu uwezo au kuhakiki uwezo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibina at-tahirin.